Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Aprili 26, 2024. Kwenye Sport Info, taarifa za kisoka ni kwamba tunafahamu Tanzania kwa mara kadhaa imekuwa ikiandaa michuano ya football ya hapa Afrika Mashariki, lakini kikubwa ambacho tunajivunia ni michuano ya African Football League, ligi ya vilabu barani Afrika kubwa zaidi, ikifunguliwa kwa mara ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, ardhi ya Tanzania. Na tunachojivunia kingine, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo itaandaa michuano ya AFCON katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa Tanzania imeanza kufanya juhudi hizo kwa kukarabati viwanja mbalimbali na pia kujenga viwanja mbalimbali kama pale katika jiji la Arusha. Sasa katika juhudi hizo, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesaini mkataba na kampuni ya Railways Construction Engineering Group, kifupi ni CRCEG, kutoka China kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mkataba huo una thamani ya shilingi bilioni 19 kabla ya VAT, huku ukarabati ukitarajiwa kuchukua takriban miezi 12 ili kukamilika. Akizungumza katika hafla hiyo ya kusaini mkataba huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema licha ya kumpa mkandarasi miezi 12, lakini wamemuomba ikiwezekana akamilishe kwa miezi 6 kutokana na uhaba uliopo wa viwanja nchini Tanzania, hasa katika jiji la Dar es Salaam. Tumsikilize Gerson Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School.
Leo tumetiliana saini mkataba na kampuni ya CRCEG ya China ambayo itafanya ukarabati mkubwa katika uwanja huu wa Uhuru. Tunatarajia ukarabati uchukue miezi 12, lakini tumezungumza na mkandarasi ahakikishe ndani ya miezi 6 amemaliza ukarabati wa uwanja huu, kwa sababu uwanja unahitajika kwenye mashindano mbalimbali, na ukarabati huu utatumia kwa hesabu za sasa ni shilingi bilioni 19.7, lakini matarajio yetu ni kwamba huenda tukafanya mabadiliko madogo katika uwanja huu. Mkiuangalia huu uwanja wa Uhuru na hii running track. Sasa hii running track tayari tunaijenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tayari tunajadiliana na mkandarasi na mshauri elekezi ili tuone kama eneo hili la running track tunaweza kulibadilisha tukaongeza viti zaidi. Lengo letu ni kwamba uwanja wa Uhuru tuutoe kwenye uwezo wa kuchukua watu 23,000 uchukue watu zaidi ya 30,000. Na hili jambo linawezekana, na pia tutakuwa tumefanya kitu ambacho wanamichezo wengi wanapenda. Unajua duniani sasa hivi viwanja vingi vya soka vya football wanaanza kuachana na kuweka running track kwa sababu wanadai kwamba running track inawafanya mashabiki wawe mbali na wachezaji. Kwa hiyo tutajadiliana tuone kitaalamu kama ni jambo linalowezekana. Likiwezekana tutafanya, lisipowezekana basi tutaangalia uwezekano mwingine. Ukiangalia upande huu wa kaskazini magharibi mwa uwanja, kuna eneo ambalo lina uwazi. Tunataka pia tuone kama ili eneo tunaweza tukalitumia kuongeza uwezo zaidi wa uwanja. Lakini nataka niwaambie Watanzania, tunafanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Uhuru, ukarabati ambao utawezesha uwanja huu wote kufungwa viti, tunafunga viyoyozi, tutafunga mifumo ya tehama, tunaweka scoreboard. Sasa tunaangalia tuweke scoreboard kama za Benjamin Mkapa ama tuweke zile holography, kwa sababu sasa hivi sio lazima uweke yale machuma, unaweza kutumia tu taa ambazo zikaonesha matangazo mbalimbali yakaonekana uwanjani. Tutaangalia teknolojia ambayo itakuwa nzuri zaidi kuiweka kwenye uwanja huu, lakini pia tunarekebisha maeneo yote ya vyumba vya kubadilishia nguo, tunavijenga vyumba vipya vya kubadilishia nguo wachezaji, lakini pia maeneo ya VIP na mengine. Kwa hiyo uwanja huu baada ya huu ukarabati utakuwa tofauti sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatimiza miaka 60 ya Muungano akiwa anatupatia zawadi kubwa wana michezo. Tunakarabati Benjamin Mkapa, tunajenga Arusha, tutajenga Dodoma, tunakarabati Uhuru na tunakwenda kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Haya ni mambo makubwa kwa wanamichezo, kwa wasanii wa nchi hii ambayo yatatusaidia katika maendeleo yetu.
Huyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akizungumza na akisema kwamba Wamejadiliana na mkandarasi wa uwanja wa Uhuru kuondoa sehemu ya kukimbilia riadha na kuongeza viti ili kuweza kupanda daraja kutoka la tatu hadi nafasi ya pili katika viwango vya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Lakini akifafanua vizuri ni kwamba tayari sehemu ya riadha inakarabatiwa au kujengwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna haja sana kuweka katika uwanja wa Uhuru ambao unaenda kukarabatiwa na mkandarasi ambaye wamempa. Kwa upande wake naye rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema jambo la kusaini mkataba kwa wizara na CRCEG ni kubwa sana kwa sababu uwanja wa Uhuru una historia na kuahidi kushirikiana kusaidia kupata uwanja mzuri kwa ajili ya kutumika katika michezo mbalimbali. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Interviews zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu, na form zinapatikana Msimbazi Center Dar es Salaam Ilala pale kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, lakini pia maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote, na kikubwa zaidi wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri kwa vidato vyote, hususan pia kidato cha 4 ambapo wanafunzi wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.